Ya tatu.
Inaweza kuwa pengine Yanga ndio klabu ambayo imejenga CV kubwa sana katika career yako.
Wewe ndio useme sasa.
Ndio nimekuuliza.
Wewe ndio useme sasa.
Kwa sababu umetoa ubingwa mara mbili, kufunga magoli 9 ukiwa namba 8, sio jambo dogo.
Muda umekuwa na msimu bora sana, hasa kwa msimu huu umekuwa na kiwango bora sana. Lakini mashindano kwa ujumla na ameweza kufanikiwa kutoa ubingwa. Hili kwako kwa upande wako ni kwa
Kwanza kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kwa performance, kwa sababu yeye ndio mweza wa yote, na pia nawashukuru mashabiki na wachezaji wenzangu na pamoja na kocha kwa kuniamini.
Sawa, labda ahadi yako kwa wananchi ama wanayanga kuelekea msimu ujao.
Ndio. Mambo ya msimu ujao tutazungumzia msimu ujao. Sasa hivi hajamaliza ligi na naenda kumaliza tarehe 28 mechi na finali. Kwa mambo ya msimu ujao mpaka tukajiandae, kwa hiyo tutajua mwakani. Ya tatu.
Inaweza kuwa pengine Yanga ndio klabu ambayo imejenga CV kubwa sana katika career yako.
Wewe ndio useme sasa.
Ndio nimekuuliza.
Wewe ndio useme sasa.
Kwa sababu umetoa ubingwa mara mbili, kufunga magoli 9 ukiwa namba 8, sio jambo dogo.
Muda umekuwa na msimu bora sana, hasa kwa msimu huu umekuwa na kiwango bora sana. Lakini mashindano kwa ujumla na ameweza kufanikiwa kutoa ubingwa. Hili kwako kwa upande wako ni kwa
Kwanza kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kwa performance, kwa sababu yeye ndio mweza wa yote, na pia nawashukuru mashabiki na wachezaji wenzangu na pamoja na kocha kwa kuniamini.
Sawa, labda ahadi yako kwa wananchi ama wanayanga kuelekea msimu ujao.
Ndio. Mambo ya msimu ujao tutazungumzia msimu ujao. Sasa hivi hajamaliza ligi na naenda kumaliza tarehe 28 mechi na finali. Kwa mambo ya msimu ujao mpaka tukajiandae, kwa hiyo tutajua mwakani.